Kwa siku 9 maafisa wa afya walizuru shule mbalimbali na makanisa na kutoa chanjo ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa ukambi kwa watoto walio na kati ya miezi 9 na miaka 14. Kampeni inayosemekana kufanikiwa kwa asilimia 110 katika kaunti zote, kaunti iliyokuwa na idadi ya chini zaidi ya watoto waliochanjwa ikiwa ni Marsabit iliyorekodi asilimia 90 ya watoto waliopokea chanjo hiyo. Jumla ya watoto waliofikiwa ikiwa ni milioni 18.3 kati ya milioni 19 waliolengwa. Lakini hakukukosa vioja na vizuizi wakati wa kampeni hiyo. Mtawa Cecilia Njeri, ambaye ndiye msimamizi wa shule ya Kikatoliki ya St Anthony iliyoko katika eneo la Engashura huko Bahati, kaunti ya Nakuru, akijipata taabani baada ya kuwazuia maafisa wa afya kuwapa chanjo watoto 700 wa shule hiyo.
Akatuambia kulingana na directives kutoka kwa kanisa imesema watoto kwa shule zao zile wao wanasimamia wasichanjiwe kwa hiyo shule.
Maafisa hao walimpeleka hadi kwenye kituo cha polisi ambapo aliachiliwa jana jioni baada ya askofu wa Nakuru Morris Muhatia na kamanda wa kaunti hiyo kuafikiana kwa watoto wote wapewe chanjo katika shule hiyo na shule nyingine 5 katika kaunti hiyo ambapo visa kama hivyo viliripotiwa. Kukamatwa kwa mtawa huyo kukikashifiwa na baadhi ya viongozi.
Arrest is okay for whatever it was, but further ordering that she stripped of her cord. The cord is a strap the sister's tie, her crucifix.
Japo muda wa kutoa chanjo hautaongezwa, wenyeji wa kaunti ya Mombasa, Kilifi, Samburu, Meru, Pokot Magharibi, Wajir, Garissa na Mandera wataendelea kutoa chanjo hiyo hadi kesho. Hatua hiyo imeafikiwa kwa sababu wenyeji wa maeneo hayo walipata chanjo mbili kwa wakati mmoja, dhidi ya ukambi na nyingine ya kuzuia pepo punda. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.